Shoprite.
Hali gani mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Le Babas nikiwa na ripoti kutokea maeneo haya ya Friends Corner jijini Arusha, na kikubwa ambacho tunakiripoti ni kuhusiana na kile ambacho kimetokea masaa machache katika eneo hili. Hii njia inapandisha kuelekea Jogoo House, eneo maarufu pia katikati ya jiji la Arusha, ukiwa unatokea kwenye stendi ya mkoa wa Arusha. Na kikubwa ambacho kimetuleta hapa na kuripoti ni tukio la kustaajabisha. Njia hii imekuwa ikitumiwa na wahubiri tofauti tofauti, wale ambao huwa wanahubiri mtaani habari za neno la Mungu na kuwataka watu waache dhambi na vitu kama hivyo. Leo mhubiri mmoja akachomwa kisu na mtu mwenye asili ya bara la Asia. Hapa wanaoeleza wanadai kwamba ni mtu anayehisi anatokea katika taifa la India, yani Mhindi, ambaye mwanzoni alihisi mhubiri huyo labda amechanganyikiwa, lakini akadai kwamba kwa nini anapiga kelele, kisha akatoa kisu na kutaka kwenda kumjeruhi. Inaelezwa kwamba Mhindi yeye anakaa kwenye hili jengo hapo nyuma, na yule mhubiri aliyekuwa akihubiri alikuwa anahubiri mkono wangu wa kulia pale pembeni. Kwa hiyo alivyoenda na kisu hicho kuhitaji kumchoma, baada ya kujitetea mhubiri huyo kikamjeruhi kisu hicho kwenye kiganja chake cha mkono. Hadi hivi sasa tunavyozungumza, mashuhuda anaeleza kwamba wote wamekamatwa, mhubiri kakamatwa na mhindi huyo kakamatwa, kama hapa wanavyoeleza.
Hapa Friends Corner, Friends Corner bar. Akaja hapa akaniuliza, vipi? Huyu jamaa vipi, ana akili timamu? Nikamwambia ndio, ana akili timamu, anakujaga tu hapa anahubiri, anaondoka, anahubiri, anahubiri, anaondoka. Maana alikuja kama abiria, mimi nikajua ni abiria. Sasa anaongea Kiingereza, mimi simuelewi. Nashtukia akavuka barabara upande wa pili, akamwambia yule jamaa hii kitu zima. Wakawa nasukumana sukumana yule mhubiri, maana walikuwa wawili. Wakasukumana sukumana yule mmoja, wakasukumana sukumana yule mmoja. Baadaye alipomwona labda anazidi, akachomoa kisu. Baada ya kuchomoa kisu, yule jamaa akazuia. Baada ya kuzuia kile kisu akawa amemchoma hapa kwenye kiganja cha mkono. Baada ya kumchoma pale, kaingia zake gorofani, kaenda karudi, bado anataka kuendeleza ile ugomvi. Ndio wale maaskari wakamchukua wakaingiza pale ndani kwa ajili ya usalama. Hapo ikasababisha ni yule Muhindi. Maana biashara ya kurudi barabarani yule hajamuongelesha vibaya wala nini. Yeye ndiye alimnyokea direct. Yule jamaa ana makosa yote. Anahubiri. Anakuja tu hapa anahubiri anaondoka zake. Anakuja anahubiri anaondoka zake. Sasa muhindi kama vile si hatai kelele, maana kaa hapa gorofani. Anambia unanisumbua, maana mimi nakaa hapa gorofani. Huwa anapitaga tu.
Yes! I love you so much.
Sio huyu.
Nakupenda Yesu. Yes! I love you so much. Nakupenda Yesu. Yes! I love you so much. Nakupenda Yesu. Nampenda Yesu.
Bwana, kwanza hii tukio kwanza kafanya makosa sana yule mgeni, kwa sababu kama mhusika alivyosema hapo bwana, huwezi ukaja nchini kwa watu ukaingilia mambo ambayo hayakuhusu, kwa sababu kweli kama imemkele kitu yangepita zake tu, ilikuwa haina haja kufanya fujo nini. Kwa hiyo ina maana kweli saa nyingine ukija kuangalia hao wageni pia, kwa wengine pia wajifunze, tukio kama hiyo haitakiwi yani. Hatua kama hivyo tunashukuru pia kwa sababu ilikuwa maeneo ya benki, kwa hiyo polisi walikuwepo, kwa hiyo tunashukuru pia polisi wamefanya yao, unaona. Vyombo vya sheria kama kawaida vifanye nani hukumu yao kama kawaida, ili wafundishwe yani kwa wengine wanaoingia, unaona.
Hapa bwana, kuna jamaa mmoja ambaye ni foreigner, yani mgeni kwenye nchi, alimjeruhi raia wa Kitanzania ambao huwa ni mhubiri wa dini ya Kikristo. Ndio hivyo tu.
Na labda chanzo cha kujeruhiana ilikuwa ni nini kwa nyinyi mlivyoona?
Kwa kweli chanzo ni ngumu sana kukijua. Inaonekana kama yule mtu labda alipaniki, maana alihisi kama anapigiwa kelele yeye mwenyewe binafsi. Ni yeye mwenyewe alipaniki tu, lakini kusema eti kuna chanzo sijui alichokozwa au nini, hamna.
Na hilo eneo alikuwa anamzuia mtu asifanye hiyo huduma ya kuhubiri, ni pa kwake au sio pa kwake?
Yeye mwenyewe foreigner. Yeye mwenyewe foreigner, hata Kiswahili hajui. Sasa anamzuia vipi mtu kufanya mambo yake akiwa yuko nyumbani kwao? Inawezekana kama kule kwao hairuhusiwi, huku kwetu inaruhusiwa. Ni kifupi amefanya makosa. Kafanya makosa.
Na nyinyi
Kwa sababu polisi walikuwepo karibu wa benki. Sisi tulikuwa tunaangalia kwanza polisi watafanya nini na walifanya walichokifanya.
Na hili sasa wewe unatoa ushauri gani ili
Ushauri? Mimi natoa ushauri kwa wageni wanapofika kwa watu wasio wanaingilia masuala ya ndani ya nchi za watu. Wafuate kilichowaleta. Maana wakiwa wanaingilia kwenye mambo ambayo ni ya kwetu sisi ndani ya nchi yetu, inakuwa wanakuja kuvunja amani kama tulivyoona hivi. Kama wamekuja kwa mambo yao ambayo sisi hata wengine raia hatuyajui, wafuate yao, watuachie ya kwetu. Kwa wao yawezekana sisi kwetu ikawa ni haina shida, kwao ina shida, wavumilie. Kama alikuwa anaona kelele angeondoka eneo la tukio.
Bwana, mimi naitwa Hussein Juma. Bwana, kwanza hii tukio kwanza kafanya makosa sana yule mgeni. Kwa sababu kama mhusika alivyosema hapo bwana, huwezi ukaja nchini kwa watu ukaingilia mambo ambayo hayakuhusu. Kwa sababu kweli kama imemkele kitu yangepita zake tu. Ilikuwa haina haja kufanya fujo nini. Kwa hiyo ina maana kweli saa nyingine ukija kuangalia au wageni pia, kwa wengine pia wajifunze, tukio kama hiyo haitakiwi yani kwenye nchi za watu. Hatua kama hivyo tunashukuru pia kwa sababu ilikuwa maeneo ya benki. Kwa hiyo polisi walikuwepo. Kwa hiyo tunashukuru pia polisi wamefanya yao, unaona. Vyombo vya sheria kama kawaida vifanye nani hukumu yao kama kawaida, ili iwe fundisho yani kwa wengine wanaoingia. Unaona?
Tunaondoka eneo hili huku kuwa kuna taarifa zote kutoka jeshi la polisi. Huenda baada ya taarifa hii jeshi la polisi litatoa taarifa kamili juu ya kile ambacho kimetokea, maana tumejaribu kuwasiliana kwa simu na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo, na simu yake imekuwa ikiita pasina kupokelewa. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba the Babas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.